Tukiachana na masuala ya mafuriko, uongozi wa Azimio la Umoja umetishia serikali ya Kenya Kwanza kujaribu kumtia mbaroni kiongozi wa Azimio Raila Odinga kutokana na maandamano. Kulingana na kiongozi kwenye muungano huo, wanahabari kuwa naibu rais Rigathi Gachagua anapanga njama ya kuhakikisha kuwa Raila Odinga anakamatwa kutokana na maandamano anayoongoza kila wiki. Hii leo hapo jana Raila aliongoza maandamano ya Azimio mitaa ya Kawangware na Kibra, msafara wake ukirushiwa vitoza machozi.
Haizimiki, haizimiki. Mto Nile itafika Egypt. Sawa sasa. Halo, halo, wale waoga, wale waoga, wale waoga leo wametuma majambazi katika shamba ya Uhuru Kenyatta kule Maduu. Halo, halo, vile vile wametuma watu katika kiwanda Ishangu kule Spectre, Spectre. Sasa hiyo ni kitendo ya ujambazi na ujinga, upumbavu, si upumbavu hiyo? Sisi tunafanya siasa ya kufuata sheria na katiba. Katiba inaruhusu maandamano. Katiba inaruhusu Wakenya kukutana, kutembea, kuleta kumbukumbu, kufanya maandamano kwa njia ya amani. Sawa sawa sawa. Wale wanakwenda kuvamia shamba wengine na viwanda, wale unaoga, Bwana Gachagua, Bwana Gachagua, Bwana Gachagua alifata Mau Mau. Halo, halo, lakini sisi kama wanaazimio tumesimama imara.
Kelele mingi. Unasikia?
Tunaona Martha Karua iko pale, tunaona James Orengo iko pale, naona Wajackoyah iko pale, Sifuna iko pale, Atandi Otiende, tuko Babu iko pale, Kioni iko pale.
Wanashout.
Naona sufuria. Kwa hivyo tuendelee, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? Nataka Ijumaa.
Baada ya kiongozi huyo wa Azimio kufanya ziara zake na